Wengine mko hapa mlizaliwa mkuwe wachawi, lakini mko hapa kanisani, lakini nyinyi ni wachawi. Wakati naomba na yule dada na sikumwambia huyu dada, Roho Mungu akaniambia alipozaliwa alizaliwa ili ya kwamba achukue majini ya mama yake. Na nilipoenda ofisini, Roho Bwana akaanza kunishuhudia vitu vingi sana kumuhusu. Mashetani ya kwenu hayaja kuacha, yanajaribu kung'ang'ana na wewe, so uko na kibarua cha kufanya, maana walikuteua wewe ukuwe ndio utabeba mkoba wa ukoo wenu. Tunaongea kuhusu uchawi. Tukipasua uchawi hapa, usishangae wengine wenu msikie mtu amekufa kwa hiyo. Ambaye ndiye alishika nyota yako na amekataa hataki kuiachilia. Nasikia Roho Mungu akiniambia kitu. Roho Mungu ananiambia kabla maombi ya siku 21 hajaisha, watu walioshikilia nyota yako wataiachilia. Sijui kama unanielewa. Roho Mungu ameniambia kabla maombi ya siku 21 yaishe, wengine wataachiliwa wakiwa siku ya 18.
Yes.
Wengine 15, wengine 14. Huwezi jua when, but kuna mtu atasikia kitu inaingia. Acha nikupe story moja mjui na mimi. Nilivunja madhabahu ya kwetu nikafunga siku 40 Nairobi. Bishop mmoja wa Kisumu anaitwa Mark Kigoya akanituma Mombasa kwa Pastor Lai. Mimi nilikuwa sijaikaa na Pastor Lai mahali, ila nikatumwa. Msinione hapa na ubiri. My friend, nimelipa gharama. Nilipokuja sasa siwezi enda kuishi kwa nyumba ya Pastor Lai. Tuna fasti na sina fare kutoka Kongowea kwenda Pakistan. 21 days, ilikuwa December, nakumbuka vizuri, 2013. Mwezi wa 11, wiki ya mwisho ya mwezi. Nilijua nikikuja kwa Pastor Lai nitakuja tu kuomba, si nimetoka fasting ya 40 days. Nilipofika siku ya kwanza kwa Pastor Lai ilikuwa Sunday. Nikamwambia nimetumwa na Bishop Mark Kigoya. Akaniambia now we are beginning fasting today. Kumbuka umemaliza 40. We are beginning fasting today. 21 days. Let's go. Utaambia mzee ya kwamba nilifunga 40 days. Kuna. Kaongezea. Anza siku ya kwanza. Ujue haja kupea nyumba ya kuishi. Natoka huko Maweni huko, wale wanajua Kongowea huko ndani Maweni. Natembea kwa miguu. Natembea kwa miguu. That was a season. Daily nilikuwa naenda. Nilikuwa naomba. Ndio nimeacha kazi ya kuuza mafuta ya taa na Mungu ameniita. Nikawa nafunga, sili kitu. Siku moja nilisikia kama nashikwa na kizunguzungu nikiwa kwenye bridge, Nyali Bridge. Kaambia Mungu, siku moja nitakuwa napanda gari kweli nikipita hapa hivi. Nakumbuka ilipofika siku ya 18 nilikuwa naomba nje kanisa JC Baxter. Natembea, sikia kichwa yangu imegeuka ni kama nimenyeshewa na mvua. Siku ya 18 nili encounter Mungu.
Niliposhika kichwa nikasikia unyevunyevu. Wakati huo nashika hivyo, Pastor Line alikuwa anamaliza maombi. Alipomaliza nikamfuata direct mahali alikuwa amekaa. Nikamwambia, nilikuwa navaa vibaya lakini hata sikujua ni neema gani nilikuwanga na huyo mzee. Nikaenda nikamwambia, we, kuna kitu. Akauliza what? Na unajua achekangi. What? Nikamwambia I have felt something in my head. Akaniambia that is anointing. Now go and do the work. Hiyo tu, mimi sikuambianga kitu kingine. Siku ya 18 tunaenda siku 21. Neema hii ya calling yangu ya kwenda mataifa ikawa activated. Nikawa nahubiri mahali miujiza inafanyika. Lakini watu wengi walifikiri labda niliwekelewa mikono na mikono na mikono. But it was through prayer and fasting. Mungu amenikumbusha. Tukamaliza fasting, tukakuja Word Explosion hapa. Haki Mungu nisaidie. Tukawa tunatoka fasting, tunatoka Word Explosion hii Bamburi hapa tu. Tunaenda upite Pakistan. Nakumbuka baada ya Word Explosion, nakumbuka one Sunday nilibaki hapa Sunday moja. Nikakuja kwa ibada JCC hapa mahali Bamburi. Tulikuwa tunabebwa na gari. Unatoka kwa barabara, unapanda ile basi yao inakuleta. Leo nimekumbuka vitu mingi sana. Nikiwa niko church, injili imeshika, kumbe nimejisahau, watu wanaombewa, kumbe basi inabeba watu na basi imeenda na sina fare. Kumbuke nimetoka Nairobi ndio nimekuja Mombasa, niko kwa mjomba wangu. Nilitembea kwa miguu na niko njaa, sijakula kitu. Nikaanguka. Nilianguka na njaa. Before ufike Bombolulu, na ujue mimi naenda paka Maweni na natembea tu na barabara, sijui shortcut yoyote. 2013. Sinione na ubiri leo.